Ajabu ya Musa, jiandaye kuyaona ya Firauni. Mwanadada huyu baada ya kwenda kwa mganga na kutaka kulipiza kisasi chake, akagawa masharti ya kufufua maiti. Kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na TAMU TV Recap, usisahau kutufollow, usisahau kusubscribe. Picha yetu inaanza, tunamuona mwanamama mmoja kama kapandisha mashetani na mkononi mwake katoka miba miba, yani miba miba hizo ambazo sio za mchezo, na baba kwa uoga. Lakini mwanamama huyo anaonekana kama kaingiwa na pepo, na pepo huyu ambaye amemtoa kama miba ndani ya jicho na sehemu zote za mwili wake. Mtoto akiwa anaogopa kumwona mama yake katika hali hii, kidogo akabidi apige kelele, lakini mama alimng'ang'ania mikono ya mwanae huku akiikamua kwa nguvu. Baba alijitahidi kupapatua na mwisho wa siku baba akamuingiza mtoto wake ndani ya chumba na akamwambia, tafadhali naomba usitoke ndani ya chumba hiki mpaka nitapokuambia utoke. Na baba akaenda nje aende kumsaidia mkewe. Mtoto alikaa hapa kwa uoga na akaangalia mkono jinsi ulivyoumia, lakini dogo baada ya kuona kimya kwa kipindi kirefu sana na mingurumo mingi ndani ya mlango nje ikisikika, na hapa tafadhali akaona kitu kama shoka linataka liingie ndani ya mlango huu na kikaning'inizwa pale katika chumba chake. Taa zikazima, taa zikazima na kiza kikawa kikubwa. Na hapa dogo akaanza kushota mpora mpora kusogelea mlango, lakini alichokiona ni kitu cha ajabu sana. Dogo alichanganyikiwa na kudondoka na kupoteza fahamu. Asubuhi yake ilipofika, dogo anakuja kuamshwa ndani ya chumba chake na maaskari, na anapotoka ukumbini tu anakuta baba yake na mama yake tayari wote wameshafariki dunia. Kwa uchungu alilia, lakini hapa anakuja mama mwingine ambaye ana binti kama yeye, lakini inasemekana huyu mama ni kuwa ni mke mkubwa na mamake huyu alikuwa mke mdogo. Kwa hiyo mama mke mkubwa anamchukua mtoto wa mke mwenzie kwenda kumlea. Miaka mingi ikapita, huyu mtoto anazidi kutuonyesha alikuwa analelewa hapa kama vile mfanyakazi, yani kazi zote za nyumbani anafanya yeye, yale ya kwamba hakugewa hata elimu. Na yule mama ambaye alimchukua huyu binti ambaye alimlea mtoto wa mumewe, sasa hivi ameshakuwa mtu mzima na hali yake sio nzuri, lakini licha ya uzee wake, lakini mateso yaliendelea vile vile kutokana mama yake huyu binti alimuiba mume wake. Yani si unajua tena sheria zile za wake wawili za sheria zetu za Waislamu. Lakini hapo tunamuona mtoto mmoja ambaye anaitwa Saidi. Saidi alikuwa na michezo ya ajabu ya bahati nasibu ile, lakini hapa alifanya miujiza yake akaona kama mlango unafunguka, lakini kumbe mlango haukufunguka kwa uchawi wake, bali alikuwa yule dada yake mkubwa ambaye alitoka kwa mke mdogo. Haya, mwanamama hapa mambo yote anasafishwa, anaoshwa na huyu hapa mwanae ambaye alimlea. Lakini hapa leo anaongea maneno makali akimwambia huyu binti, na huyu binti hakujali, na mama alipoteza maisha. Siku zikapita kidogo na dua zikafanyika, na hapa ikawa ibada ile ya kumwaga marehemu ambaye ameshakufa, wote walimbusu. Lakini dogo anapotaka kumbusu yeye, maana mama anafungua macho na alipiga kelele nzito ambazo huyu binti mwenye mama yake mzazi alimkata kofi kwa kuona kwamba kama amemdhalilisha mama yake kwa sura yake ambayo ya kifo, na akaongea maneno mengi makali. Lakini kutokana na ubinti alilelewa hapa kama mfanyakazi, hakuona nguvu ya kumlegeshea, na hapa alikuwa yuko dukani na shemeji yake akimsaidia. Mara huyu mfanyakazi mkubwa aligewa tips, yani ambao kama ongela, na yeye jamaa huyu akampa ubibia, akamwambia bwana, chukua basi hela hii hapa ukae nayo. Basi dogo alipofika hapa, mwanamama akaanza kumletea kelele, akamwambia bwana, hela hii kwa nini umeiba? Akamwambia hapana, hii nimegewa na jamaa huyu hapa mfanyakazi mwenzetu. Akamwambia wewe acha ni wizi, umeiba hela katika duka letu supermarket, sijui hivi na hivi, yani unafanya kazi. Mumewe kaja akamwambia shida nini? Akamwambia huyu kaiba hela. Lakini kijana yule wa kazi ambaye aliajiriwa akamwambia tulia, haya yote ni maisha na siku yatapita. Lakini bwana dada baada ya kuona manyanyaso mengi amezidi katika familia hii, anakaa kama yuko baki wakati yeye ni mtoto wa mke mdogo na huyu ni mtoto wa mke mkubwa. Hapa alikuja kwa mfanyakazi ama mganga huyu akamwambia hii picha familia, akamwambia hii familia yenu inaonekana ina laana kubwa sana, laana ambayo sio kawaida, na kama unataka tufanyie miujiza ulipize kisasi chako, basi kisasi hiko kitakuwa sio cha kawaida, na ukikosea masharti kisasi hiko kitarudi kwako wewe mwenyewe. Inabidi umlete yule mama ambaye alizaa hawa watoto wake wote, ili mradi tufanye hiyo laana, na hiyo laana tutapompa basi laana hiyo itawafikia wote, na wewe kisasi chako itakuwa kimekamilika. Basi bwana dada huyu bila kuchelewa na ule mfanyakazi akaenda akamchukua yule maiti na kurudi naye. Lakini ni ule mwanamama ambaye alikufa, na mwanamama huyu ndiye ambaye amemlea. Akamwambia hakika huyu mwanamama alifanya makubwa sana, hakika na wewe lipiza kisasi chako, kwa sababu kisasi cha huyu binti baba yake na mama yake wote waliuliwa na huyu mdada ambaye yuko chini hapo amelala, ama mama yake mkubwa ama mke mkubwa wa kwanza ndio ambaye aliua mke mdogo. Kwa hiyo mtoto wa mke mdogo sasa hivi anaamua kufanya uchawi, kumfanyia uchawi huyu huyu mama na kizazi chake nacho kisambaratike kama kilivyosambaratika kizazi chake. Kisasi juu ya kisasi. Hapa mganga akaendelea dua zake, mara ghafla mdomo wa mama unafunguka na anatoka tandu, tandu mkubwa, na dogo anamezesha kitu ndani ya mdomo wa huyu mama ambaye tayari ameshafariki. Mganga anamwambia hakika utapotetereka tu na Kutumia kioo mara kwa mara, hakika uchawi huu utakurudia wewe mwenyewe, na hakika usitoe siri ya uchawi huu, inabidi ufunge mdomo wako. Akiwa ukiongeaongea ovyo, siri zitabainika na uchawi utakurudia mwenyewe. Bidada mtoto wa huyu mama ama mjukuu wa yule mama ambaye alizaa na yule baba ambao huu sasa hivi naye amepata mtoto, hapa akiwa na swali, picha ya familia inadondoka tu, na dogo alihisi kama minong'ono ama sauti, kumbe ilikuwa tayari laana ishaanza kuingia. Lakini hapa anajisikia kama kajichomwa na kitu, kumbe ilikuwa ni kigae ambacho cha picha ambacho kimedondoka kule, na taratibu akakitoa kile, lakini bado minong'ono na sauti anazisikia. Na alipoingia katika chumba cha bibi yake alikuta dishi lipo kitandani, na alipoangalia kushoto dishi limerudi chini. Anaanza kujiuliza ni nini tena, na alipokuja kuliokota lile dishi, kwa macho yake anaona tena mzimu wa bibi yake uko hai unamtisha. Alipiga kelele nyingi, lakini yule dada yake wa mke mdogo alikuja akamwambia, nini unapiga kelele hivyo? Akamwambia nimemwona marehemu bibi, nimemwona bibi mimi. Akamwambia hapana, itakuwa umechoka wewe, nenda zako kalale. Dada kwa tabasamu dogo analiachia huku akifurahia, anajua uchawi wake ushaanza kufanya kazi. E bwana, tunaendelea hapa. Siku ya pili yake ilipofika, bwana mdogo ikabidi ahadisie, je, kwani mtu mama aliyekufa anaweza akarudi? Sasa hapa anamwambia mama yake mzazi. Mama yake mzazi anamwambia hakika mtu akishakufa hawezi kurudi. Anambia mimi namuona bibi mara kwa mara, na mama akaona isiwe kesi kwa sababu sisi ni Waislamu na dini tumeisoma, ngoja basi tuangalie namna gani tunaweza kufanya, labda huko alipo marehemu hajaridhika. Mashehe wakaitwa na kisomo kikaanza bwana, ili mradi kusomea leo ya marehemu ikiwezekana huko ilipo iweze kutulia, kwa kuwa hawa wameamini hule ni mzimu tu ambao unasumbua. Dua zikiwa zinaendelea, lakini tena kwa macho yake anamuona tena bibi yake yuko mbele yake. Akapiga kelele kubwa sana na akalia, bibi bibi bibi, tafadhali naomba uniache mimi, niache niache. Watu wote wanamshangaa. Dogo tahayari anamshikilia mama yake analia, na mama akajua. Lakini dogo alipokuja huku ndani anasema, bibi, kama upo karibu basi, kama uko kweli uko ndani hapo na wewe ndo unatusumbua mzimu wako, nionyeshe ishara. Kupepesa maneno, ishara zikaanza kutokea, na ile pesa ambayo alikuwa anaitumia kuchezea ile michezo ikaanza kucheza. Dogo akashangaa, hiki ni nini kinaanza kutokea? Huku mwanadada anaendelea kufanya urogo wake. Leo akachukua karatasi nyeupe na kitambaa cheusi akaandika jina la mtu mwingine, yani yeye anataka kumaliza familia yote, na ile pesa ambayo alikuwa anafanyia pale ramli ikaanza kuandika maneno, na hapa maneno dogo akawa na kopi, lakini aliona sasa hivi nidhamu yake ya kifo, na akajisikia kichwa kinamuuma. Dogo uchawi umemwingia na uchawi umemzidia, uchawi umemzidi maarifa. Dogo anapiga kelele na anasikia kama kichwa chake kinataka kuvunjika, na dada hapa anasikia kama huko chumbani kwa mdogo wake kuna kelele. Ikabidi atoke haraka haraka kwenda kuangalia kitu gani ambacho kinafuata, lakini hapa anamkuta mtoto anajigonga ukutani. Lakini dogo akaona haitoshi, akachukua ule ubao akajikita nao moja kwa moja kwenye kichwa chake, na dada anakuja anafungua mlango. Awe dogo, damu nyingi alikuwa tayari ashachinja kichwa, damu nyingi zikamwagika vibaya vibaya. Dada anapiga kelele kumwona mdogo wake amekufa, na mzazi baba na mama yake wanakuja, na hata yule mfanyakazi alimsaidia kwenda kutoa mwili yule binti baada ya kisasi chake, akaona acha nikae pembeni. Dogo bwana alipoteza maisha, na leo hapa wanamzika. Lakini hapa jamaa alimuuliza, sasa ilikuwaje mpaka yule mtoto naye unamuua, na mtoto ambaye hana hatia na mwenye hatia ni mama yake ama baba yake, sasa inakuwaje? Akamwambia hapana, hawa wote ndio ambao wameua kizazi changu, yani kizazi hiki unachokiona ndicho ambacho kimenifekea kizazi changu, kwa hiyo hawa wote unaowaona wana hatia. Umeona, alkisasu haki. Dada analipa haki mwenyewe kwa upande wake, anaona anachokifanya kiko sahihi. Lakini huyu hapa mtoto wake naye mdogo ama mtoto wa dada yake analia, lakini huyu mtoto wa dada yake alikuja kumuuliza shehe hapa, bwana shehe, mimi sielewi, naona kama kuna mambo ambayo tofauti, mimi ananikwaza, ananipelekesha. Anaambia hakika usiache kuswali usiku, simama na swala zako, swali kwa roho moja. Dogo aliendelea na tabia yake ile. Lakini leo hapa asubuhi ilipofika, mwanamama hapa anaongea na mumewe na wanaagana na wanakabidhiana masharti, lakini hapa kama kuna ugomvi kidogo tangia mtoto wao amekufa hawaelewani. Dada huko anajisikia raha mustarehe, raha burudani, na yeye anazidi kuangalia tu mchezo unavyoendelea, kwa kuwa umenifahamia kijakazi mpaka nimalize familia yenu kama mama yako mzazi alimaliza familia yangu. Wakiwa dukani, dada hapa anaangalia angalia, na dada akaona bora aseti mpango kidogo. Majamaa kwenye kushikashika hapa baadhi ya vitu, damu kidogo imemtoka, akaenda kwa mabasha na mapenzi na jicho la mlegevu, huku akimtega shemeji yake akimwambia pole, na akachukua chupa mbili akazidondosha tena pale pale. Dada anataka kuja hapa kumkoromea kama kalivyokuwa kawaida, mumewe leo anamkingia kifua, anamwambia mwache bwana mdogo wako, kila siku umekuwa mgumu kugombana tu na dada yako, mnagombana kitu gani? Nyinyi ni watoto wa baba mmoja, umeelewa? Lakini aliporudi Nyumbani huko akamkumbatia shemeji yake na taratibu anaanza kumenjoy. Mwisho wa siku bwana sikampa tunda bwana. Jamaa anajikuta amekula watoto wa baba mmoja kasoro mama mbalimbali. Lakini baba huyu kwenye kutoka kwenye chumba chake, binti yake bwana anamuona baba yake akitoka kumla mama yake mwingine, akachanganyikiwa. Baba inakuwaje? Akamwambia sikiliza mwanangu, kunja mdomo wako na ukae kimya, yani nyamaza kama kuna kitu chochote ambacho umekiona. Siku zilizidi kuendelea na kiza kikaingia hapa, dada akafanya uchawi kwa kuwa koti la ule mchizi ama nguo za ule mchizi ndani sikazipata bwana, akaendelea kufanya urogi. Lakini hapa shehe kwenye dua dua alihisi kama kitu kimempitia karibu, kwa sababu shehe naye si mtu wa mbali bali ni mwanafamilia, na upepo unagusagusa katika ile nyumba. Shehe akaendeleza na dua na mambo mengine yanaendelea. Yani huyu jamaa uchawi nao ukamwingia, kolomeo linamkata na anasikia kama mtu anamkaba, na akasema acha niinuke niende chooni kwenda kutematema. Anatapika vitu ambavyo havielewi kama viwembe so viwembe, na akatoka mdudu mzito na akamtoboa jicho, jicho likawa kigonzo, jicho likawa chongo. Mwisho wa siku anapiga kelele, mama we, mama we. Mkewe anatoka kitandani akaangalia mumewe kitu gani kinachomsumbua, haamini macho yake anachokikuta. Mume tayari anavuta pumzi ya mwisho. Asubuhi yake watu wanaswalia maiti na mtoto hapa haamini, lakini ghafla akapelekwa katika uwanja mzito wa ndoto kali, na dogo alipofunga macho kufumbua anajikuta yuko makaburini, anaachia tu anakuta watu wote wako msikitini na wanaswali, lakini wote ni mizimu inamwangalia, ameacha mdomo, piga kelele, jamani nakufa mimi. Watu mashehe wanachanganyikiwa, ni nini ambacho unakiona ambacho sisi hatukioni? Wakamtuliza bwana, akamwambia wewe inabidi upate kitabu maalum usomewe. Na mama akamwambia hapana mama, kuna mtu anatufanyia miujiza, kuna mtu anatufanyia uchawi, na uchawi huu ambao unatu effect sisi wote. Mama akaja hapa kaangalia picha familia, akakuta familia ya watu wangapi wanaanza kupotea mmoja mmoja, yani baba na mtoto wake tayari wameshapotea, na sasa hivi wamebakia watatu tu katika familia. Basi alikuja hapa na akakuta koti ama nguo ya mume wake ndani ya chumba cha huyu bibi. Anaambia sasa hili koti la mume wangu limefuata nini? Na mume wangu alikuwa ashakufa, anataka kumpiga kibao kama ilivyokuwa kawaida. Dada leo anazuia kibao chake, anamwambia hapana, ulikuwa unacheza tu mara kwanza, lakini sasa hivi siwezi kukuachia. Wanajikuta ndugu wawili wa baba mmoja mama mbalimbali leo wanagombana, lakini huyu dada angekaa vizuri na ndugu yake wala yote haya yasingetokea. Roho mbaya nao muda mwingine haifai. Wakapigishana kelele, wewe wakachambana. Dada akaona wewe ulikuwa unakaa nyumbani kwetu bwana, tembea na njia, tembea na Yesu, tembea na burudani zako. Lakini kwenye kwenda kwenda akakuta yule mfanyakazi wao wa duka anaongea kitu na yule binti yake mdogo, wa mtoto wa mdogo wake. Akasema wewe umemwambia nini? Na maana kuna siri yote ambayo umeitoa ambayo mimi naijua na wewe. Kama hela shika. Anambia mimi sijamwambia kitu chochote na hela sihitaji. Akamwambia kama umetoa siri nitakuonyesha. Akarudi huku tena akaanza kunuia kama fulani bin fulani ametoa siri, basi na yeye leo iwe mwisho wake kusambaza hizi siri ama umbea. We jamaa akiwa usiku hapa ile moja wala mbili anafanya fanya usafi na kufunga geti, lakini anafunga geti, geti nalo linajifungua. Ni hatari hiyo. Geti tena akafunga na kufuli kabisa, na geti likafunguka tena tena, kama halijafungwa nafungua wala kitu chochote. Mchizi kachanganyikiwa na akataka kuangalia ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa, lakini sauti na milio ya ajabu ambayo haelewi na michakachaka kama panya wanatembea kwa wingi. Lakini hapa kwa mbele yake anakutana ule mzimu wa ule mama ambao alifukua kaburini, na alipiga kelele nyingi, lakini mwisho wa siku akipapatua roho yake anataka kuondoka, geti kama limezuiwa, kila akinyanyua kuna mtu kama analizuia, lakini akajikuta hapa anavutwa kama mtu anamseti na kumweka sawa, na mwisho wa siku geti lile likaanza kuinuka juu na kurudi chini, likamponda ponda kwenye koromeo, na huyu mtu akafariki dunia. Na asubuhi yake watu wamejazana shazi na maskari wameshakuja, wameshafunga ule ufito, hakuna kuingia mtu. Mama anapoteza nguvu, kwa nini huyu mtu kafa mbele ya duka langu? Na kwa nini mtu afe hapa? Kwa ina maana huyu dada yote anashuhudia na anasema huo ni mwanzo tu, movie zaidi inakuja. Basi dada akaendelea kufanya uchawi wake. Leo hapa anaendelea kumaliza familia mmoja baada ya mmoja, na leo dada hapa akimaliza huyu hapa anakuwa amebakisha tu mtu mmoja, lakini dada huyu anajikuta hapa anaangalia picha tena familia na anawaza ni kitu gani ambacho kinatokea, kina anaona funza wengi wanamtoka. Baada ya kuangalia hivyo, dada haamini kuna vitu vinadondoka. Huyu binti akaanza kupiga kelele na kusema hiki ni nini mama? Yaani dada anazidi kuchanganyikiwa, mara taa inazima inawaka, taa inazima inawaka. Na alipojaribu kutembea mdogo mdogo aangalie kitu gani ambacho kinaendelea, alikuta kama vitu vya kale ndani ya chumba ambacho nguo nyeusi manini alikuta, na akakuta mkono chini unavutwa uvunguni, lakini akaanza kushota mpora mpora na kupiga kelele, lakini ni mzimu ambao anauona ama ni maiti ambayo imekufa tayari ambayo inamtesa yeye. Kabidi apige simu kwa mama yake, bwana mama, huku kuna vitu ambavyo sivielewi. Lakini hapa anaona mambo ya ajabu na ule mzimu uliendelea kumtafuta baada ya kujificha yeye, lakini hajui mambo yote haya yanatokea kwa namna Gani na kwa nini vitu hivi vinamtokea yeye? Na hapa alimuona ule mzimu tena umekuja umemkamata nywele unamvuta. Dogo alijitahidi kukimbia na mama yake mdogo wala mkubwa wote hawapo, kwa sababu nyumbani walibaki hao wenyewe tu, yule binti wamemfukuza. Shehe alikuja hapa akaanza kukemea na kusoma dua, kwa nini mama yake anamfanyia mambo kama haya? Kumbe mama alipandisha shetani kwa sababu alilogwa. Lakini hapa bibie kuja kutembea tembea anaona mama yake mdogo au mama yake mdogo ambao ni ndugu wa mama yake amekuja katika chumba kimoja, na alipoingia alikuta maiti ya bibi yake imelala juu ikiwa ishaharibika na mama yake yuko hapo. Mama anamwambia mwanangu karibu, na mtoto anamwambia kwa nini sasa mama mdogo unafanya mambo haya yote? Sasa huyu mama mdogo leo anatoa siri na kumwambia hakika bibi yako alifanya kitu kibaya kwa mamangu mimi, umeelewa? Kisa yeye ni wivu wa mapenzi, kamua mamangu mzazi, kwa hiyo na mimi nateketeza familia yenu yote. Dada ikabidi leo awe wazi kwa mwanae. Mwanae anamwambia mama, lakini hukupaswa sisi kutufanyia hivyo, ni ugomvi wenu nyinyi, wewe na dada, wewe na ndugu yako, lakini hamkutakiwa kutuchanganya sisi watoto wenu. Mtoto anachanganyikiwa kwa maneno ya mama yake, na mama yake mdogo anacheka, anamwambia mtajijua wenyewe. Dogo alikuja huku akamkuta shehe anampiga dua mama yake, kwa sababu mama yake alishafanywa urogo na yule ndugu yake, ili mradi amalize uchawi huu wa mwisho wote angeua na huyu mdada, ina maana kisasi chake kingekamilika. Shehe anaomba na dada anazidi kukwanga, shehe anaomba na dada anazidi kukwanga. Kwa hiyo dada alitoa siri na aliambiwa usitoe siri yoyote, ilibidi wewe unyamaze. Ina maana dua hii leo ingemkwepa, lakini hapa anajikuta uchawi ule aliambiwa utakurudia mwenyewe, leo namrudia mwenyewe. Dada anaanza kukohoa na kujisikia maumivu makali ndani ya mwili wake na anajutia kwa nini sasa aliyafanya, na mara akaanza kujikatakata, kujichoma choma. Ina maana huyu mzimu ama ile shetani ama ule uchawi ambao alikuwa anafanya ukamrudia ghafla, na dada na akadondoka chini na vile vile akafariki. Na pale pale akatoa wadudu wale matandu wawili ambao mara kwanza aliwafanya dua kuatia katika mwili wa marehemu, na huku yule dada ama yule mama naye anadondoka vile vile. Ina maana wote wamekufa, huyu kafa na yule kule kafa. Hapa tena leo dogo anazika ndani ya familia ya watu watano au sita, amebakia binti peke yake, na kwa kuwa huyu alikuwa karibu na Mungu na ibada ambazo alikuwa anafanya kidogo zilimsaidia saidia zikamlinda, na anajikuta familia yake wote wameteketea, katika kizazi kizima amebakia peke yake. Naomba unipe comment yako, je, huyu dada alikuwa yuko sawa ama alikuwa anakosea? Chao, tukutane comment hapa mniambie, kwa hiki kisasi alichokilipa cha yeye kuuliwa baba yake na mama yake kutokana na mama wa ndugu yake, je ni sawa? Na yeye je kumua ndugu yake na familia na kizazi chake amefanya ni sawa au amekosea? Wanangu, ni hapa hapa Tamu TV pekee, kisiwa cha burudani.